Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko pande ya hospital pamoja na mamake Nusrat na Nusrat mwenyewe. Ndugu zanguni, kwa sapota yenu kubwa, baada ya taufiki na uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Nusrat amefanyiwa operation na Nusrat anaendelea vizuri, walillahi alhamdu. Bali hata daktari amesema ya kwamba leo anaweza kutoka hospitali kulingana na hali yake inaendelea vizuri tena sana. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nimerudi tena hapa, kwanza ni kumtembelea Nusrat. Pili jambo ni kwamba baada ya kustopisha mchango, kuna kila mmoja wale baadhi waliotabaruk na kitu kidogo wakasema ya kwamba Sheikh, na sisi tunataka kutabaruk hata kama umestopisha mchango, kwa sababu imfae Nusrat na mamake Nusrat, kwa sababu baada ya operation kuna dawa atatumia. Baada ya operation binti anatakiwa ale kwa uzuri na apate mambo ambayo kwamba ni mazuri. Walichangia watu baadhi, nimepata mimi 30,000 ya Kenya. 30,000 hii ndio nimekuja nao sasa hivi kuja kumkabidhi mamake Nusrat. Mama Nusrat, hii ni 10,000 na hii ni 20,000 na hii ni 30,000. Yani hii ni 10 na hii ni 10 na hiyo ni 10. Yote itakuwa ni 30,000. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa wote waliojitokeza na wamenisaidia mimi, alhamdulillah, na mtoto wangu nawashukuru sana. Na siku ya Ijumaa leo Mungu awabariki, awaondolee kila kitu yenu ubaya wallahi. Na alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, jana mtoto wangu ashafanyiwa operation. Alhamdulillah, leo aendelea vizuri. Nashukuru wote, nashukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishieni. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shukran sana, ni shukrani ya mama kwenye kumshukuru Mungu kisha kuwashukuru na nyinyi baada ya binti yake Nusrat kufanyia operation. Sina mingi isipokuwa ni kwamba tuombeaneni kila la kheri, na kwa kila jambo tusimameni kwa pamoja, tukishikana kwa pamoja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala tutaweza kufaulu kwenye mingi. Mwenyezi Mungu awabariki. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.